Habari.
Salama.
Habari za biashara?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Umekuja toka lini hapa?
Tarehe 28.
Na leo ni siku ya ngapi toka umefika?
Ah, ni siku ya tano.
Ya tano. Biashara inaendaje?
Kiukweli tunamshukuru Mungu, biashara inaenda vizuri, watu wanapita na bandani kuangalia bidhaa, wananunua, kwa hiyo biashara inaenda vizuri.
Na wewe unajihusisha haswa na nimeona pochi, hereni, nguo.
Sasa mimi hapa niko na deal na pochi hizi hapa, tote bag.
Hizi tote bag ni za hapa Tanzania au umeziagiza kutoka nje?
Hii tote bag na no material, afu tunajua tunatengeneza Kuna baadhi tunaagiza lakini ila kuna baadhi tunatengeneza.
hapa Bongo. We. Biashara toka umeianza mpaka sasa hivi ni changamoto gani haswa umezipata kabla tujenge kwenye faida?
Changamoto ni nyingi. Ni nyingi. Kama mfanyabiashara unajua lazima upitie changamoto ili ukue. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Kwa mfano, unaweza ukaagiza, unajua unaagiza kwa picha, eh? Unaona picha afu unaagiza. Ehe, unaona inaweza ikawa kubwa, mara unakuja imekuwa ndogo. Changamoto nyingine, au unaweza ukamtumia mchina hela asikutumie mzigo. Ehe, hiyo ni changamoto kubwa sana kwenye biashara yangu mimi ambayo napitia.
Na nini kinakupush kila siku kuendelea?
Unajua changamoto zinatupa uwigo wa kusonga mbele na sio kurudi nyuma. Japokuwa kuna changamoto zingine ambazo unapata mpaka unakata tamaa kabisa. Lakini biashara hutaki kukata tamaa, kwa sababu kukata tamaa biashara nayo inalala. Kwa hiyo mimi kinachonifanya niendelee kusonga mbele ni kutokana na jioni, yani natamani niwe mbele zaidi ya hapa. Kwa hiyo changamoto mimi nazichukulia kama tunasema, tunaita changamoto ni kama nini kwenye biashara?
Mtaji.
Kitu ambacho kinakufanya umove.
Na huu ni mwaka wangapi kuanza biashara yako ya tote bags?
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Na umekuja hapa?
Nakumbuka nilianza mwaka juzi mwezi wa 7 ndo nilianza, niliagiza, nilikuwa nimeanza kwa pisi 70 ndo nimeanza.
Na sasa hivi unaagiza pisi ngapi?
Mpaka pisi 2000.
Okay, kwenye upande wa manufaiko ambao umeyapata kupitia biashara yako ni yapi? Kwa sababu watu wengi wanapenda kuwa inspired na mafanikio kuliko changamoto. Tuambie mtu ambaye anatamani kuanza biashara ya kuuza tote bags lakini hajui pa kuanzia. Hebu niambie wewe unamwambia nini ambacho kitampa moyo na ataanza biashara hii?
Cha kwanza asikate tamaa, kwanza amshirikishe Mungu kwenye kila hatua ambayo anataka kufanya. Kwa mfano mimi nilianza kumuomba Mungu kwamba ni kitu gani ambacho, kwa sababu mimi sikuanza hapa. Mimi nilikuwa nauza mitumba. Nilikuwa naenda Ilala kule nachukua mtumba nakuja chuo nauza pale. Kwa hiyo with times nikaanza ku change. Nikaanza kuagiza piece chache, nikaona okay, hii biashara naona kama inaenda vizuri kwa sababu ina uhitaji, wanafunzi wana uhitaji wa hii tote bag. Wanatumia sana tote bag, watu wa maofisini, mtu ana kasafari kafupi. Hii tote bag kama unavyoiona, hii ni simple, afu haina mambo mengi. Ndani ina space. Kwa hiyo unaweka vitu vingi, wadada wanaweka PC hivyo. Kwa hiyo nikaona uhitaji ni mkubwa sana wa tote bag. Ndio maana nikaamua kuanzisha hii biashara ya tote bag. Kwa hiyo nawashauri wanaotaka kuanzisha biashara ya tote bag, yani nawakaribisha kwanza. Mimi hapa nitawauzia kwa bei ya jumla. Nauza kwa bei ya jumla pia. Yes. Kwa hiyo wasife moyo, yani wakaribia kwenye biashara hii.
Okay. Baada ya maonyesho Sabasaba utakuwa labda ofisi zako, mawasiliano?
Aha, mimi napatikana Mwenge. Pale Mwenge TRA. Yes.
Wanataka kupiga simu. Unajua wengine wako mikoani hawezi kuja Dar es Salaam.
Namba yangu ni 0675 56 79 87.
Okay. Na Instagram unatumia jina gani?
Finesse Tote Bag.
Asante sana. Kama tulivyomsikia Mama Finesse amesema ana tote bag kwa ajili ya watu wote, iwe ni mwanachuo, mfanyabiashara, mfanyakazi ambaye unahitaji kuwa na kabegi fulani vi simple ili uweke vitu vyako vidogo vidogo na safari za hapa na pale, safari za weekend, basi make sure unakuwa na tote bag kama za kwake. Na wewe unaitamani kuuza kwa bei ya rejareja, usisite kuwasiliana naye ili uweze kuchukua mzigo huu kwa bei ya jumla. Huna haja ya kwenda China jamani, tuko na mchina wetu avaa mbongo hapa Tanzania. Asante sana. Sasa hili vipi? Niweke.